Na Madini Adamu Kighoma Malima ameibiwa mali zake karibu zote zikiwemo nyaraka muhimu, hati za kusafiria na fedha taslimu zikiwemo dola za Kimarekani 4,000 na shilingi milioni 1.5 za Kitanzania kwenye hoteli ya kitalii ya Nashera ya mjini Morogoro aliyokuwa amefikia. Kutoka Morogoro, mwandishi wetu Ida Mushi anayo taarifa zaidi.
Naibu waziri huyo ameibiwa katika hoteli hiyo aliyokuwa amefikia kwa takribani siku tatu akiwa kwenye ziara ya kikazi mkoani Morogoro, ambapo waandishi wa habari baada ya kupata taarifa hizo walikwenda katika hoteli hiyo na kuonana na uongozi, lakini ulikataa kupigwa picha kwa mahojiano wala kuwaruhusu waandishi kupiga picha eneo la mandhari ya chumba alichokuwamo naibu waziri huyo kwa madai kuwa ingeingiliana na uchunguzi wa kipolisi.
Kwa sasa letu kubwa ni kudhibiti usalama au security yetu. Tumeongeza askari wa mchana na wa usiku, na pia tuko katika hali ya kuongeza video camera za surveillance CCTV, na kufikia jioni tutakuwa tumedhibiti kila sehemu yetu.
Hata hivyo, mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Morogoro Hamisi Suleiman alipohojiwa amekiri naibu waziri huyo kugundua wizi huo majira ya saa 10:45 alfajiri mnamo Machi 9 mwaka huu, ambapo mali zilizoibiwa ni pamoja na dola za Kimarekani 4,000, shilingi milioni 1.5 za Kitanzania, pete mbili za silva zenye thamani ya shilingi milioni 2, simu tatu za mkononi zenye thamani ya shilingi milioni 1.3, balagashia yenye thamani ya shilingi 50,000, kompyuta mbili za mkononi zenye thamani ya shilingi milioni 5.6, tape recorder mbili na headphone zake zenye thamani ya shilingi milioni 1. Ambapo akieleza mazingira ya wizi huo, mkuu huyo wa upelelezi anasema.
Na hapo panapoonekana ndiko kuliko benjuliwa hapo. Na hapo.
Ni ukweli nyinyi hamwezi kufanya State House, hamwezi kufanya kazi.
Wa jamaa zangu wametoka kuniambia kwamba nani.
Umeona pale Kevin? Wamegusa kwa pale. Ndio wamefungua kuja huko.
Sasa hapo mnaiona pale?
Uje kwa hivi unaonekana hiyo.
Baada ya kupita zaidi ya masaa 5, huku waandishi wa habari wakifanya jitihada za kuonana na naibu waziri huyo ili kueleza kuhusiana na mazingira ya wizi huo, waandishi waliweza kupata fursa hiyo na hata kuoneshwa mandhari ya chumba alichokuwamo kwa ruhusa yake, ambapo sehemu ya loki ya dirisha ilionekana kubenjuliwa kidogo, jambo lililomshangaza pia naibu waziri Malima ambaye pamoja na kuibiwa mabegi matatu yenye nyaraka muhimu aliachiwa bastola na bunduki yake.
Haki ya Mungu, na sisi wote tunashangaa kwa sababu na hata wataalamu wa section yao wanashangaa kwa sababu kusema kweli wangekuwa watu ambao wamekusudia zile silaha ni mtaji wa maisha kwa shughuli zao za nani. Wao wameacha bastola, wameacha bunduki kubwa, wakachukua mabegi. Kwa hiyo sasa sisi tunafuata maoni ya wao wataalamu, lakini wataalamu wanaamini kwamba ni wadokozi wadokozi tu.
Pigie baada ya dakika 5. Hata hivyo, alipojiwa iweje atembee hadi na bunduki mbali na bastola kwa ajili ya kujilinda na fedha nyingi mkononi, naibu waziri huyo anafafanua zaidi kuhusiana na hali hiyo.
Popote njiani unaweza kupata maagizo kwamba bwana, kuna mkutano Ethiopia, labda alikuwa aende Ngeleja hakwenda, kwa hiyo unaenda wewe. Basi utatimkia huko huko utakwenda. Utasema kwamba siwezi kwenda kwa sababu sina nguo. Utasema kwa sababu sina suruali au sina nini. Sio mara ya kwanza, sio mara ya pili. Kwa hiyo natembea na passport zangu, natembea na vijipesa, natembea na ni jambo la kawaida. Mimi na hiyo umeniulizia silaha, ndio. Sisi tunatembea usiku maporini huko.
Nilidhani bastola peke yake labda ingeweza ikakutosha.
Kwa nani ambaye unamjua wewe ambaye amenikadiria kabisa? Mimi namjuaje kwamba yule ananikusudia yeye anategemea mimi na bastola? Maisha yangu yana thamani kwangu kuliko kitu kingine chochote. Na mimi bunduki nayo, na bastola nayo.
Ni gari ya naibu waziri wa nishati na madini Mheshimiwa Adam Malima ambaye ameibiwa katika hoteli hii ya kitalii ya Nashera mali mbalimbali zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 20 zikiwemo fedha taslimu za Kitanzania na dola za Kimarekani zaidi ya 400,000. Ingawa wezi hawa cha kushangaza wameacha vitu kama bastola na bunduki aliyokuwa akimiliki naibu waziri huyu. Kutoka eneo hili la hoteli hii ya kitalii ya Nashera katika manispaa ya Morogoro, Ida Mushi, ITV.